Yaani mtaa una fursa gani, una changamoto gani, mnakutana na baadhi ya wafanyabiashara pia kupiga nao story. Kwa hiyo kwenye hizo shughuli tunapata nafasi ya kuona mtaa una shughuli gani. Kwa hiyo moja changamoto ambayo tuliona au na fursa ni katika hii industry ya automotive, ina maana ni kiwanda cha magari wanasema. Ya, na ndio ikatusukuma mpaka sisi kuona tuko hapa leo hii tunajaribu kufanya kitu hiki ambacho tunakifanya, ina maana tuna repair magari ya aina yote, ina maana ni brand zote wanasema. Ina maana kuanzia mechanical works, body works pamoja na electrical. Ina maana tunatumia vifaa vya kisasa kama diagnosis, maana kwa ajili ya kuhakikisha gari yako inakuwa katika standard bora zaidi kila siku na maisha yote ya kipindi unakimiliki.
Naona na ofisi ni nzuri, mmejitahidi wadogo zangu, mko vizuri.
Kiukweli tunashukuru, kwanza ni shukrani ambapo kwa niaba ya Certified Grade naomba nitoe shukrani zangu kwako na kwa wote ambao wanapata nafasi na kupendelea kuwa katika TV na kufuatilia Clouds FM, especially the XO Show.
Mimi nilikuwa na bado hujanielezea vizuri, ndio hapo tulikuwa tunatakiwa tuzungumzie hapo. Unajua nimefanya show na wanafunzi wa vyuo tofauti tofauti ambao bado wako vyuoni, na wao wanaongelea swala la mahusiano, yani kwao pia linawatesa sana. Kuna wengine wadada wanasema hey, huko lazima uwe na wababas. Kwa hiyo mambo ni mengi. Changamoto hizo nyinyi mmeziwezaje kwamba mkasema mna save lakini mnaachana na mambo ya mahusiano? Yani mlijitoa kabisa huko?
Kwa sababu kama ulivyosema sisi pia ni vijana. Kwa hiyo kama changamoto ni ya vijana, sio rahisi kusema labda sisi tumekwepa. Lakini sasa kwenye biashara, kwenye kusoma tulisemaga kwamba jitahidi kila kitu kiwe katika kiasi fulani, yani kukifanya au kutokifanya kutodhuru sana mambo mengine, especially mambo ambayo yana manufaa. Ina maana tukizungumzia elimu au kama una biashara zako ndogo, kwa jitahidi sana mahusiano yasiwe yanadhuru sana hizo shughuli zako. Ina maana kama unavyosema starehe sijui tunafanya, lakini katika kiwango fulani ambacho unahisi wewe binafsi unakimudu yani. Ina maana kama ukitoka unahakikisha labda kama mimi na 30,000 nitatumia 30,000, au kama na 50,000 nitatumia 50,000. Ya, nahisi hicho kitu ni bora zaidi. Na kuhusu swala la kusema wa baba au nini, sasa huo ni upande wa wadada.
Kuna ile kwamba unakuwa uko na mpenzi wako alafu unakuwa na it's obvious yani ulikuwa na mpenzi, sio kwamba eti ulikuwa unarukaruka mpaka umekuwa na budget yani kujipangilia, lazima ulitafuta mpenzi ambaye unajua huyu anaendana na mimi na atanivumilia. Hakukuwa na hizo changamoto za watu kama hao, yani unaona mimi kipato changu kidogo au mimi sitaweza hata kumsaidia hata kumpeleka movie, unajua zile. Tena mnyi mko maeneo ambayo yana hizo starehe zote pale, yani kama mmezungukwa na hizo starehe.
Ya, ni kweli unachokisema. Lakini sasa kwenye swala la wababa mara nyingi ni swala la mtu kuridhika, yani mtu kuridhika au mtu kuwa na mahitaji kuzidi kile ambacho kipo. Najua na binadamu tumeumbiwa matamanio, kwa hiyo kwa upande wa dada pia wanatamani vitu vingi. Kwa hiyo sasa ni kujitahidi, yani kama mimi najitahidi kupata mdada ambaye labda matamanio yake mimi naweza nikaya accommodate au nikayamudu. Ina maana sasa katika kipindi hicho naweza kuyamudu, basi angalau aweza akawa hayuko upande wa baba. Hiyo ndio kitu moja hapo. Lakini sasa ikitokea yupo, hiyo inakuwa ni changamoto kwa upande wangu au kwa mimi mhusika ambaye ndo girlfriend wangu, inakuwa ni changamoto sana. Na siwezi kusema uongo, sijawahi kupata hiyo changamoto kiasi hicho.
Na ndo swali langu ambalo lilikuwa linafuata, bora umeamua kumalizia.
Ya, ni kweli sikuwahi kupata hiyo changamoto kwa sababu nimekuwa katika utaratibu wa kazi sana. Kwa hiyo sasa swala la mapenzi linakuwa sio kipaumbele kiasi hicho. Sasa lakini pia huenda labda alikuwa na mbaba, mimi sijui. Labda kwa sababu sijawahi kumfuatilia, kwa hiyo ni changamoto.